Cha Uamuzi, kitabu cha Uamuzi 16 mstari wake ni wa 19. Uamuzi 16 mstari wake ni wa 19. Delila akamfanya alale usingizi magotini pake, akamwita mtu amnyoe vile vishungi saba vya nywele zake za kichwa chake. Delila akamnyong'onyesha Samsoni, nazo nguvu zake zikatoka. Delila katika Waamuzi 16:19, Delila alimweka Samsoni kwa mapaja yake, kwa magoti yake. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Watu wengi duniani wanalala kwa magoti ya uzinzi, magoti ya usherati, magoti ya pombe, magoti ya mugoka. Unaishi maisha machafu. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Delila ni mchafu, wewe unalala umeanguka kwa usherati. Haiwezekani duniani ulale kwa magoti ya Delila halafu ende mbinguni ulale kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekani. Yesu anakuambia huwezi tumikia mabwana wawili. Luka 16, Luka 16:22. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Mungu anakuambia hawezi kuishi maisha machafu hapa duniani halafu ufe utarajia uende mbinguni. Mungu anakuambia iwezekane. Tajiri mmoja aliishi maisha machafu. Huyo tajiri alipokufa, aliingia jehanamu. Lakini maskini ambaye anaitwa Lazaro, katika Luka 16:22, huyu maskini alikufa akaenda kwa kifua cha Abrahamu. Huyu maskini alienda kwa kifua cha Abrahamu. Hawezi kulala kwa magoti ya Delila, hawezi kulala kwa magoti ya malaya, hawezi kulala kwa magoti ya mume wa mwenyewe. Halafu ufe utarajia uende mbinguni ukalale kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekane. Kwa Mathayo 6:24, Yesu anakuambia huwezi tumikia mabwana wawili, huwezi tumikia mabwana wawili, hawezi tumikia mabwana wawili. Chagua bwana wako. Wataka kulala kwa magoti ya uzinzi, wataka kulala kwa magoti ya Delila, hawezi kulala kwa kifua cha Abrahamu. Maisha unayoishi duniani Mungu atakulipa sawasawa na unavyoishi. Hawezi kulala kwa kifua cha Delila alafu utarajie utoke hapa uende mbinguni ukalale kwa kifua cha Abrahamu. No way! Umefanya uzinzi, umefanya umalaya, umeangalia pornografia, hiyo ni sawa na kulala kwa magoti ya Delila. Hautaki kuolewa, wataka ulale na mabwana. Hutaki kuoa, wataka ulale na mabibi. Walala kwa magoti ya Delila duniani, alafu unatarajia ufe uandikiwe rest in peace, uende kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekani. Amka, amka utubu dhambi, amka utubu dhambi, umwamini Kristo, uoshe, utakaswe, ufanye kiume kipya. Mungu hapendi hypocrisy. Mungu hapendi unafiki. Unaishi maisha gani? Ni maisha gani unaishi wewe? Haiendi hivyo mpendwa. Hawezi kulala kwa magoti ya Delila duniani alafu tarajia ufe uende ukalale kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekani. Duniani ukiishi maisha machafu utaenda kuchomwa milele. Neema iko hapa duniani, kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Watu wengi wanapenda mambo mawili, wataka umtumikie Mungu na wataka utumikie dhambi. Haiwezekani. Hawezi lala kwa kifua cha Delila, hawezi lala kwa magoti ya Delila na uende mbinguni ukalale kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekani. Mungu anataka utubu. Huwezi kuishi maisha kama kinyonga. Usiishi maisha kama kinyonga. Kanisani huko, Biblia huko, na usherati huko, kwa uchafu huko, kwa waganga huko, kwa ulevi huko. We ni kinyonga, we ni kinyonga. Kila wakati unabadilika, unabadilika. Hauwezi kuishi maisha mara mbili. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Hayo ni maisha yako. Walala kwa magoti ya ulimwengu uliojaa anasa. Walala kwa dhambi. Hauwezi lala kwa dhambi duniani. Huwezi lala kwa magoti ya Delila duniani alafu tarajie ukalale kwa kifua cha Abrahamu mbinguni. Haiwezekani. Ondoka kwa pornografia. Geuka kutoka kwa dhambi ya Adamu kwa kumwamini Yesu Kristo. Mungu anasema imani. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Ni nini unasikia? Ni nini unasikia? Ni miziki ya kidunia? Hiyo ndio unasikia? Imani yako inajengwa na kile unachokisikia. Mungu anasema alimtoa mwanawe wa kipekee. Mungu alimtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe ni Yesu Kristo. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili dhambi zako zioshwe, ili dhambi zako ziondolewe. Mungu anataka toba. Yesu hakumwaga damu uishi maisha machafu. Yesu hakumwaga damu ulale kwa anasa za duniani. Yesu hakumwaga damu uendelee kulala na bibi za wenyewe na bwana za wenyewe. Yesu hakumwaga damu uendelee kutoa mimba wewe. Yesu hakumwaga damu uendelee kutukana. Yesu hakumwaga damu uendelee kukaa kwa chuki. Ondoka huko. Hiyo ni kulala kwa magoti ya Delila. Samsoni aliishi maisha machafu. Samsoni alilala kwa magoti ya Delila. Wewe unalala kwa magoti ya nani? Unalala kwa magoti ya nani? Umejiweka full kwa nini? Unalala kwa magoti ya ulevi? Unalala kwa magoti ya pornografia? Unalala kwa magoti gani? Ya matusi? Hapo ndio umelala. Unalala kwa waganga? Asante. Mungu akubariki. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Hawezi kulala kwa magoti ya Delila duniani alafu utarajie ulale kwa kifua cha Abrahamu mbinguni. Mungu anataka toba.
Unachopanda ndicho utakachokivuna. Unachopanda ndicho utakachokivuna. Wagalatia 6 mstari wa 7. Unachopanda ndicho utakachokivuna. Unapanda mbegu gani? Matendo yako ni gani? Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo.